Msingi wa malezi ya watoto uliunda mada kuu katika hotuba ya Rais William Ruto hii leo katika ibada ya Krismasi katika kanisa la AIC Olpisiai eneo la Kilgoris, kaunti ya Narok. Katika ujumbe wake, Rais aliwataka wazazi kuzingatia malezi ya watoto wao, akiwataja kuwa wananchi wa kesho watakaokuwa na wajibu mkubwa wa kulinda na kujenga taifa katika siku zijazo. Kanisa la AIC OPCI Narok ndio ilikuwa mwenyeji wa Rais William Ruto katika ibada ya Krismasi mwaka huu, tumbuizo za kipekee zikiandaliwa kumkaribisha katika siku kuu hii ambayo Wakristo wanaadhimisha kuzaliwa kwa mkombozi Yesu Kristo aliyekuja kutoa ujumbe wa matumaini kwa maskini, kuwaponya waliovunjwa mioyo, kuwahubiria ukombozi waliotekwa, kuwafungua macho vipofu na kuwaweka huru waliofungwa. Na pengine katika nia ya kuendana na mada ya kuzaliwa kwa kitoto Yesu, Ruto alizamia umuhimu wa watoto na malezi yao katika kuhakikisha ustawi wa kitaifa.
The future of our nation is dependent on a strong foundation for our children. And the future of a strong nation is dependent on strong families and strong societies.
Alisisitiza umuhimu wa msingi imara wa kifamilia, akiwarai wazazi kuwalinda wanao na madhila yoyote ikiwemo dawa za kulevya.
Tuwachunge watoto wetu, tuwazuie na mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya tabia zisizo nzuri.
Msisitizo wa nidhamu ulikithiri katika ujumbe wa rais, ikadiriwa kuwa mwaka huu umeshuhudia chipuko la vijana wa kizazi cha Gen Z kwenye maswala ya kitaifa katika juhudi za kukosoa sera za serikali, hatua zao zikichangia kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka huu.
Kila mzee na mama tujue familia ndio msingi wa taifa. Watoto wetu ndio watakaoshughulika na taifa letu kesho na siku zijazo.
Rais pia aliangazia uwajibikaji katika utumizi wa rasilimali zilipo vilivyo, haswa katika uzalishaji nchini, akifichua kuwa tayari mbolea ya bei nafuu inaendelea kusambazwa nchini.
Tuwe na watu wenye nidhamu na kutumia rasilimali Mungu ametupatia kwa njia nzuri. Krismasi ni wakati wa sherehe, ni wakati wa furaha, lakini pia tufanye yale yote tunayofanya kwa kiasi.
Kiongozi wa taifa vilevile aliwaomba Wakenya kuwakumbuka wasiojiweza hata wanapojumuika na jamaa na familia na kuwa na kiasi katika sherehe hizi za Krismasi.